Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kata ya Chumbi. Kata ya Chumbi ina vitongoji vitatu, Chumbi A, Chumbi B na Chumbi C. Hapa tuko Chumbi A ambapo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu ndani ya vitongoji vyote hivi vitatu tuna vituo zahanati. Hapa Chumbi A tuna zahanati, Chumbi B tuna zahanati na Chumbi C tuna zahanati. Lakini pia haijatosha, Mheshimiwa Rais akatuongeza milioni 250 kutupa kituo cha afya ambacho kitajengwa Chumbi C. Mheshimiwa Rais, tunapokea miongoni mwa huduma tunazotoa ni huduma za uzalishaji. Mbele yako ni Mama Shani Shabani ambaye ana umri wa miaka 32, anatokea eneo la Kanga. Amewasili hapa kituoni kwetu jana saa 6 ya usiku na Mwenyezi Mungu akamjalia kujifungua mtoto wa kike mwenye kilo 3.4 ambaye alijifungua majira ya saa 7 dakika 20, kwa maana ya kwamba ni tarehe 27 mwezi wa kwanza 2026. Mheshimiwa Rais, tukasema kwa kuwa Mheshimiwa Rais ni kipenzi cha Watanzania, namna ameboresha huduma kwa wapenzi wake hawa ambao ameboresha huduma, basi ikampendeza sana aandaliwe zawadi. Na Mheshimiwa Rais, tutakukaribisha kwa niaba ya Mheshimiwa Rais umkabidhi zawadi Mama Shani kwa kutuletea tarehe 27 mwezi wa kwanza mtoto wa kike ambaye amezaliwa sawa sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana. Sasa nikupe kwanza zawadi.
Moja, kanga, kitenge, sabuni, mafuta, mapati kama tano.
Sasa hapa. Mama, hongera sana, tukupongeze kwa neema uliotuletea, na siku ya leo ni siku ambayo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mwenyezi Mungu amekujalia umepata mtoto wa kike. Sisi tunafurahi sana na tunamwombea sana binti huyu. Amezaliwa siku hii, ni siku kubwa kwa sababu amezaliwa siku moja na siku ambayo tarehe ambayo amezaliwa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa imani zetu sisi tuliambiwa, mimi kwa imani yangu, kijana alimuuliza Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kati ya baba na mama nimtendee nani wema? Akasema mama. Wa pili akasema mama, wa tatu akasema mama, wa nne ndio akasema baba. Kwa hiyo kina mama mna nafasi muhimu sana.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kupata kituo kizuri, kujifungua vizuri, wahudumu wazuri.